Amelileta jioni ya leo. Amelileta jioni ya leo kwa ajili ya watu wake ambao ni sisi. Kujiandae kulipokea. Nitasoma kuanzia mstari wa 15. Yes. Mstari wa 15. Biblia inasema Isaya 43:15 inasema, mimi ni Bwana mtakatifu wenu, muumba wa Israeli, mfalme wenu. 16. Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu, atoaye gari na farasi, jeshi la askari na uwezo, askari na uwezo, wamelala, hawataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utambi. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. 19. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Mstari ambao nitasisitiza sana ni huu wa 19 ambao unasema, tazama nitatenda neno jipya na sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Ngoja niendelee kidogo ili tuweze kuelewa nini ambacho nitakizungumza kwenye mstari huo wa msingi wa 19, lakini ukisaidiwa na maandiko mengine yanayofuata. Wa 20, wanyama wa kondeni wataniheshimu. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu wateule wangu. 21, watu wale mliojiumbia nafsi yangu ili wazitangaze sifa zangu, lakini hukuniita. 22 sasa, lakini hukuniita, e Yakobo, bali umechoka nami, e Israeli. Akisema Yakobo na Israeli hapa anamaanisha kitu kile kile, yani taifa. Yakobo ni taifa ambalo ndio Israeli, na Israeli ni Yakobo. Kwa hapa anazungumza na taifa, anasema umechoka nami, e Yakobo, hukuniita, e Yakobo, bali umechoka nami, e Israeli. 23, hukuniletea wanakondoo kuwa kafara zako, wala hukuniheshimu kwa dhabihu zako. Sikukutumikisha kwa matoleo, wala sikukuchosha kwa ubani. Hukuninunulia manukato kwa fedha, wala hukunishibisha kwa mafuta ya sadaka zako, bali umenitumikisha kwa dhambi zako. Mungu anasema, huyo anaambia taifa, umenitumikisha kwa dhambi zako. Alafu anasema umenichosha kwa maovu yako. 25. Mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Unikumbushe, mstari wa 26, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Baba yako wa kwanza alifanya dhambi na wakalimani kwako wameniasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kuomba, lakini tujifunze kidogo hapa kwenye somo hili kabla ya kwenda kuomba. Ni vizuri tukaomba tukiwa na maarifa kuliko tukaomba tukiwa tunapiga tu makelele, alafu mwisho wa siku maombi yetu yanakuwa pengine hayana matunda, ni kwa sababu ya kukosa maarifa. Sasa nimesoma maandiko kitabu cha Isaya peke yake, lakini nitasoma maandiko mengine. Andiko kubwa ama neno kubwa ambalo nataka nilizungumze ama nilifundishe linasema Mungu anadai uaminifu wako. Mungu anadai uaminifu wako. Kama umeyachunguza maneno haya ya 43, tumeanzia mstari wa 15, 16, 17, 18, 19, 20, mpaka wa 26 utaona Mungu anaahidi katika mstari wa 19. Anaahidi. Nini anachokiahidi? Anasema, tazama nitatenda neno jipya sasa, litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitalifanya je hata jangwani? Nitafanya njia hata jangwani. Ehe, maana yake ni Mungu. Maneno ya Mungu hapa ya unabii wa Isaya yanatabiri sisi kubarikiwa, kwamba atafanya njia pale pasipo na njia. Kama una tatizo, kama una shida, kama unaumwa, anasema atafanya njia, atatatua, atafanya njia jangwani, ataleta maji jangwani, pasipo na maji, palipo na ukame, atajibu, atafanya jambo jipya. Jambo jipya ni baraka, jambo jipya ni kuinuliwa, jambo jipya ni kuponywa, na ahadi nyingi ambazo Mungu anazileta. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko yanayofuata ndio kiini cha kupokea jambo jipya. Maandiko yanayofuata ndio kiini cha sasa cha kupokea jambo jipya ambalo analisema kwenye mstari wa 19 peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wetu tukisoma tunasoma mstari wa 19 peke yake, alafu tunaomba, tunashangilia, Mungu atafanya jambo jipya, amen. Unabii huo atafanya jipya, amen. Ni sawa, unabii huo ni kweli na amina, lakini kuna uaminifu Mungu anaudai ili aweze kutenda jambo jipya, ili maombi yetu yajibiwe, ili tuweze kumuona kanisa la Mungu, lazima anadai uaminifu. Ndio maana anasema baba zako waliniasi, baba zako walienda tofauti na wakaachwa, wakapelekwa utumwani, wakapelekwa wapi. Lakini sasa ukiwa mwaminifu, nitafanya jambo jipya, nitakutoa huko utumwani, nitakutoa jangwani. Amen. Kwa hiyo jambo moja la msingi linalotakiwa, linalopaswa sisi kulitenda ili tupokee kwa Bwana ni uaminifu wetu kwa Bwana. Maanake ni kuwa kuna sharti ili jambo jipya kulipokea, kuna sharti, sio hivi hivi. Amen, amen. Sio kienyeji yenyeji, sio kirahisi rahisi. Wewe sasa nikupitishe. Kuna mambo makubwa matatu ambayo Mungu ameyadai kupitia kinywa cha nabii Isaya. Ameyasema, yalikuwa ni matatizo ambayo yakitatulika Mungu anafanya jambo jipya. Jambo la kwanza katika mstari wa 22 nitakusomea pale. Mstari wa 22 anasema, mstari wa 22, 43, 22, lakini hukuniita e Yakobo, bali umechoka nami e Israeli. Unaona? Sasa ili jambo jipya litokee, ili Mungu alete jambo jipya, maana alete baraka za kiroho na baraka za kimwili. Anadai wewe kumwita, anadai wewe kuacha kuchoka. Maanake ametangulia mstari wa 19 anasema nitafanya jambo jipya leo, lakini baadaye anasema hukuniita Yakobo, sikukuona ukiniita, hukunitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, mtafute Mungu. Mungu hawezi kutenda tu kama utakuwa busy na mambo yako. Mungu hawezi kutenda ukiwa uko mbali na uso wake, haumtafuti. Yaani kiufupi ni kwamba Mungu anamtendea mtu anayemtafuta. Mungu anayemuita, mtu anayemhitaji, mtu anayemuita, mtu aliyeshiba wala Mungu hana shida naye. Mtu ambaye hata kitu kipya Mungu hana shida naye. Kuna watu wengine wanasema, sasa mimi kuna kitu gani kipya nitakipata? Yaani watu ambao wamejikinai, wametosheka, wameshiba. Kuna kitu gani ambacho mimi nitakipata kanisani? Nitajifunza kanisani kwa mtu gani? Kwa watu gani? Watu gani nitajifunza kwao? Yaani huyo mtu amekinai, huyo mtu hatatendewa jambo jipya. Huyo mtu amefunga nafasi ya mlango wa kitu kipya. Isiwe hivyo kwetu. Unaona, anauliza, lakini hukuniita e Yakobo, bali umechoka nami e Israeli. Kuna watu wanachoka kanisani hawaiti tena. Kuna watu wamechoka kanisani hawaombi tena. Kuna watu wamechoka kanisani wamezoea kila kitu wanakuona ni kawaida, kwa hiyo ananyamaza, hafanyi chochote. Isiwe hivyo. Hata wengine tunakuja Ijumaa kwa sababu ni kawaida, Kwamba taenda Ijumaa itatoka, umechoka. Umechoka. Hebu jiambie nafsi yako jioni ya leo, nisichoke nafsi yangu. Amen. Tatizo lingine ama jambo la pili ambalo Mungu analionyesha pale. Pia unaweza kuandika kwenye Isaya 41. Turudi mlango wa 41. Isaya 41:21 anasema, Isaya 41:21 anasema, leteni haya, leteni maneno yenu, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Sasa unataka kutendewa bila kusema. Unataka kutendewa bila kuita. Unataka kutendewa bila kufanya chochote, umechoka. Wewe mtu uombe amechoka. Njoo uombe imechoka. Njoo uombe yuko hoi. Amechoka, anadeka deka. Yaani kwa Mkristo anayedeka hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo usiwe Mkristo anayedeka deka. Usiwe Mkristo mvivu. Usiwe Mkristo unayelialia. Usiwe Mkristo usiyetoa sauti. Kama kuomba, omba. Mungu anataka kusikie ukiita. Mwambie jirani yako, Mungu anataka akusikie ukiita. Tena ukiita wewe. Sio mtu mwingine anaita. Wewe uite. Wewe Yakobo, wewe Israeli. Amen. Alafu kwenye Mithali 8:17. Mithali 8:17 anasema, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Sasa unataka kumuona Mungu bila kumtafuta. Ndio maana anashangaa Israeli, anashangaa Yakobo, anashangaa taifa. Lakini hukuniita. Lakini mimi nataka kufanya jambo jipya. Niwaletea mambo lakini hamkuniita, hamkunitafuta. Haya, namba mbili. Namba mbili ni Mungu anauliza, mbona hamkuniheshimu? Mungu anataka heshima. Mungu anataka heshima, heshima na uaminifu kwenye shukurani zako. Tumesema jambo la msingi, nimetangulia kusema ni uaminifu. Uaminifu. Sasa uaminifu katika nini? Ndio nimesema moja, uaminifu katika kumuita. Uaminifu katika kumtafuta, uwe na bidii kumtafuta, uwe na bidii kumwangalia, uwe na bidii kumtafuta. Lakini mbili, uaminifu katika kumheshimu kwenye shukrani zako, sadaka na matoleo. Uaminifu. Sasa mbona hamkuniheshimu kwa sadaka zenu? Mbona hamkuniheshimu kwa shukrani zenu? Umeona hapo? Mungu anasema nitafanya jambo jipya. Lakini jambo kubwa anataka uaminifu. Uaminifu katika kumwita moja. Mbili, uaminifu katika kumheshimu kwa sadaka zako na dhabihu zako na ahadi zako mbele zake. Anasema mbona hamkuniheshimu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu turudi kwenye maandiko. Anasema lakini hukuniita, e Yakobo, bali umechoka nami, e Israeli. 23. Hukuniletea wana kondoo kuwa kafara zako, wala hukuniheshimu kwa dhabihu zako. Hapo ndipo anapotaka. Mungu anataka waaminifu kumheshimu kwa sadaka zetu. Lipo jambo jipya. Lakini kama si waaminifu kwenye sadaka zetu, kwenye dhabihu zetu, kwenye shukrani zetu, kwenye ahadi zetu kwa Mungu, jambo jipya linaweza kuwa na utata sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka pia hata za shukrani za midomo hatuna. Kuna jambo jipya anataka kufanya ndio, lakini unashukuru hata kwa kumuimbia tu kanisani, hata kwa kumshukuru, hata kwa kupiga magoti. Unaona kanisani Jumapili unakuta mwingine anabomoka chini, anamsujudu Mungu, mwingine analia machozi, machozi ya shukrani, dhabihu ya machozi yake. Mwingine yuko mbali anawaza vingine, anawaza vingine. Umeona? Maana tukizungumzia shukrani za sadaka, sadaka tu sio sadaka tu pesa. Hata shukrani za maneno, shukrani za moyo wako ziko wapi? Hapa anauliza, anasema, hukuniletea wana kondoo kuwa kafara zako, wala hukuniheshimu kwa dhabihu zako. Sikukutumikisha kwa matoleo, wala sikukuchosha kwa ubani. Hakumchosha. Yaani Mungu hakudai zaidi. Hakudai sadaka zaidi.
Hakudai shukrani zaidi, alitaka tu mshukuru kiasi alichokubariki. Sasa unakuta mtu mwingine Januari, Februari, March, sasa hivi tuko Aprili, analalamika tu. Analalamika ugumu wa maisha, analalamika kukosa fedha, analalamika tu. Yeye ni kulalamika tu mbele za Mungu, hana shukrani za midomo. Mungu hawezi kufanya jambo jipya. Mshukuru tu kidogo ulichopewa, hata kwa midomo tu mshukuru. Sababu Mungu anasema hakukuchosha. Hakukuchosha maana yake hakukudai kikubwa, hakukudai zaidi ya uwezo wako. Alitaka angalau ngaa shukrani ya midomo basi. Umeona? Ndio maana nimesema wengi tunakimbilia kusoma tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka, hamtalijua sasa, nitafanya njia jangwani, nitafanya mito nyikani. Sawa. Lakini huku chini ndio anasema jambo jipya linatendeka. Mungu anadai uaminifu, umheshimu kwa uaminifu kwenye sadaka zako na dhabihu zako. Unayo sababu ya kumsifu Mungu. Unayo sababu ya kumsifu Mungu. Hebu msifu Mungu. Na ndio maana Yesu alisema alipokuwa anafundisha wanafunzi wake kwenye Mathayo. Sasa tuombeje? Tuombeje ili tuombe kwa usahihi? Tuombeje ili tuombe kwa usahihi? Akasema, msalipo salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Utupe leo riziki zetu, utusamee deni zetu kama sisi tunavyowasamea waliotukosea, usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu, kwani utukufu ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Unajua imeanza na nini? Hiyo sala Baba yetu imeanza na nini? Hebu nitazame. Sala Baba yetu imeanza na nini? Mama Ibra anasema shukrani. Sala Baba yetu imeanza na nini? Na shukrani. Mungu anataka shukrani. Uwe mwaminifu kumshukuru. Jamani, hata Waswahili wanasema shukrani ya punda mateke. Usipokuwa na shukrani kama punda utapigwa mateke. Mungu anataka shukrani. Na hata wakati mwingine Yesu aliwauliza wale waliowaponya, wakoma, si unajua? Aliwakoma wakoma waliotakaswa. Akasema wale kenda wako wapi? Unajua Yesu aliumia kwamba amewaponya alafu wote wakaondoka, akarudi mmoja. Mungu anadai uaminifu katika shukrani. Unajua wale wakoma hawakuja kuleta fedha kwa Yesu. Hawakuja kuleta, walikuja kuleta kumshukuru tu. Yule mkoma mmoja alikuja kuleta shukrani tu. Yesu aka appreciate kwamba alirudi. Kwa tuwe waaminifu kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako uwe mwepesi kushukuru. Uwe mwaminifu kushukuru. Amen. Hicho ndio anachokitaka. Ili neno jipya litokee, uwe mwaminifu kushukuru. Jambo lingine kabla tujakwenda kuomba, kuwa mwaminifu kwenye maisha matakatifu. Nataka jambo jipya, unataka neno jipya, unataka kitu kipya kitokee kwenye maisha yako, Bwana akitende. Anasema kwenye Isaya 43, anadai uaminifu kwenye maisha, maisha ya uaminifu. Anasema anataka maisha ya uaminifu, maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Yeye yuko tayari kututendea, lakini anaangalia ni waaminifu kiasi gani kwenye maisha. Bila maisha ya uaminifu, watu wa Mungu, tutakuwa tunasaga lana, tutakuwa tunasaga matumbo kwa mifungo. Anataka Mungu amekuwa akikusamehe kila wakati, basi nawe usameheke. Mwingine anasameheka leo, kesho kaanguka. Anasameheka leo, kesho kaanguka. Basi ukisamehewa usameheke, usirudie tena. Haleluya. Tulisema Jumatano, ukisameheka sameheka basi. Sio kesho dandala, kesho mbembele, kesho mbembele. Mungu naye anachoka. Anadai uaminifu. Anawaambia hawa watu pia, nadai uaminifu wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikusomee mstari wa 25 alafu tumalize. Anasema, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Lakini anaanza kusema kwamba nini? Nimekusamehe, usitende dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipomponya mwanaume mmoja mlemavu kwenye kitabu cha Luka, alipomponya Yule mtu akaondoka. Alipoondoka, kwa mizunguko ikafanyika, mizunguko, mizunguko, mizunguko. Baadaye Yesu akaenda hekaluni, akamkuta yule kijana. Unajua alimwambiaje? Usitende dhambi tena. Akamwambia jambo lingine, usitende dhambi tena. Maana yake hapo akasema usitende dhambi tena. Anaendelea pia anasema lisije likakupata baya zaidi ya hili. Umeona ile andiko? Anasema lisije likakupata baya zaidi ya hili. Sasa Mungu anatutakasa tuwe waaminifu basi kuwa na maisha matakatifu. Tusije likatupata baya zaidi ya hilo ambalo tumeliombea utakaso, tumeliombea msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sasa simama pale ulipo, twende kuingia kwenye maombi. Mambo matatu Mungu anadai kwenye uaminifu.